Ehe, holiday. Holiday. Unaenda holiday uko na nini? Wewe you live hand to mouth holiday. Sasa tumutu twingine sababu kamemea tufurubanya. Sasa ati sasa kamepelekwa na mbabas wa wenyewe holiday, naye umekuja kuhangaisha bosi yako, unataka kwenda holiday. And maybe wewe unafanyaga sales. Ni holiday ya saa ngapi unaenda? Wacha nikwambie kitu. Watu huwaga wana mistake holiday. Na ni ukweli Mungu alipumzika siku ya saba. Na hata kupumzika si baya. Lakini some of you huwaga mnajilinganisha na zile nchi zenye zimeuza mafuta. Sasa hizo nchi hata wakiwa kwao huwaga wanakaa idle, sababu serikali ndio ina cater for everything, na kule hakulimangwi, kule hakuna nini, unalipwa pesa zenye zinauzwa mafuta for you to cater for your family. Sasa naye uko hapa Kenya, na wewe kazi yako ni ya kuuza, unataka kwenda holiday. Holiday in Kenya and mostly kule kwenye kwa tuanye tuna surviving na ile katiba Kenya kalitengenezewa Berlin. Holiday ilikuwa ya kuangalia ukienda wiki 2 tuone kama unaibaa. Haikuwagi ya kwenda kupumzika, inakuwaga ya kupima kama hatuko na wewe tunaweza survive. Kwa hiyo kiti unakaliaga, sababu considering hayuko sasa, tunaweza kujua maovu yenye unakuwaga umekalia kwa hiyo kiti. Otherwise mtu in Kenya watu hawapatiagwi holiday, ni vyenye nini, ni vyenye ati wanataka kwenda kupumzika. Ukiangalia kama watu wote wa serikali hakuna mtu mwenye anataka kwenda holiday. Aende holiday kujulikana ile ujinga anafanyaga? Hapana, anasemaga wewe niko hapa, mtanipatia leave allowance ama mnipatie holiday allowance. Sasa hiyo ndio wanatakaga, lakini hawatakangi nini? Kupumzika. Sasa naye watu wamekusumbua akisema wanataka holiday, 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 holiday. Wacha nikwambie kitu, na mimi sisemi holiday ni mbaya, lakini hata ukawa compensate hiyo kamwezi kamoja uwalipe vizuri ikifika December the better, sababu hao watu they don't need, mtu mwenye anakula hand to mouth anahitaji holiday ya nini? Wewe ni ufanye kazi, uache kiherehere mingi na ujue kazi hakuna. Kwanza wacha hivyo vyenye umeenda holiday, kupatikane mtu mwingine mwenye anafanya vizuri kukuliko. Haki ya Mungu, hiyo kazi huipati kulingana na vyenye hii uchumi inapeleka wadosi. Kama saa hii tumeshika matubu tumeishikilia hivi sababu hata hatujui tutalipa la nini, halafu kukuwe na mtu mwingine mwenye anafanya kazi mzuri kuliko mwenye alikuwa na kusumbua na holiday. My friend, kwa hiyo meza harudi sasa, harudi akiwa janta ama mtu wa kuosha huku, otherwise mambo si rahisi. We wacha nikufundishage.